Kwenye uzinduzi wa album mpya kabisa ya Young Lunya. Dada Lamata yuko hapa. Mambo, umependeza.
Poa mzima. Asante.
Umevaa simple sana kawaida na nimekuwa nikikuona hivi mara kwa mara. Dada Lamata amekuwa swala la mavazi alimpi shida sana kuzingatia.
Ah, sina muda huo.
Sawa sawa. Tuko hapa hivi Lunya anazindua album, uko hapa kama dada yake, nimekuwa nikiona ukimsupport kwenye muziki wake, nimeona umekuwa ukiweka comment. Unazungumziaje?
Hey, mimi ni kama mamake mlezi, kwa hiyo niko hapa kumsupport. Yeah.
Tunafahamu Young Lunya anatoka Kiwalani, Lamata naye anatoka huku, ukaribu ulisogezaje hapa?
Nilikutana naye studio, niliwakuta wote wako watatu, wanajifua, wanachana mistari, niliwapenda, nilitokea kuwapenda mimi mwenyewe kama mimi. Yeah, na wenyewe wakanipenda mimi kuwa kama mama mlezi, basi ndio tulianzia hapo. Yeah.
Wakiwa wote OMG.
Yeah, wakiwa wote watatu. Yeah.
So wewe ni mama yao mlezi wote wale.
Wote watatu ndio.
Walipotengana sasa pale ulijisikiaje kama mama yao mlezi?
Ah, sasa hayo ni mambo binafsi, siwezi kuongelea hapa. Yeah.
Wewe ni mama yao mlezi, ukuwashauri chochote?
Sasa ni mambo yetu binafsi, yani tunaenda kuongea huko sio hapa.
Sawa sawa. Ukiwa kama mama yao mlezi umekuwa ukihusika vipi katika mambo yao kwenye muziki, malezi na kila kitu?
Mimi nawasupport tu, kila mmoja namsupport kwa wakati wake, yeah.
Financially, mawazo na
Kila kitu tunasapotiana.
Lamata, kuna ugumu wote ambao uliupata ukiwa kama director ambaye ni wa kike? Tunaona kunakuwa na ugumu sana. Kuna ugumu gani ambao uliupata na sasa hivi tunaona mambo yanaenda vizuri kwenye game ya filamu?
Ugumu ulikuwepo ni mkubwa sana, tumepambana mpaka tumefika hapa. Kila kazi haikosi changamoto ya. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, lakini ndio tunasogea taratibu ya.
Sasa hizi comment za wabongo kwamba unajua filamu ya bongo bana imekuwa ni ile ile uigizaji wao wa kawaida na nini, ulizingatia nini kuhakikisha unabadilisha kitu kama hicho kuonekana filamu sasa hivi ya bongo ni imekuwa international zaidi?
Unajua kila mtu ana mawazo yake kichwani na anafikiria. Kwa hiyo wewe kama producer unatakiwa ufikirie ufanye nini kuweza kuwaridhisha watazamaji wako. Kwa hiyo mimi nilifikiria cha kufanya, nikaona wameridhia, basi tukaendelea na kazi. Yeah.
Sasa kulikuwa na ugumu wowote kwa convince kwamba inabidi sasa hivi tuhame huku tuje huku hivi?
Of course ndio, yani ukitaka kubadilisha industry ikue lazima ni uumie. Kwa hiyo niliumia na tukafanikiwa. Yeah.
Ukiwa kama producer wa filamu sasa hivi, ni mawazo gani ambayo watu au comment wamekuwa wakikupa kwamba Lamata, ukifanya kitu hiki kitakuwa kizuri zaidi na issue kama hizo?
Saizi watu wengi wanapenda tuendelee kuwa international, tuende tukafanye kazi kubwa zaidi, na kitu ambacho tunakitegemea soon as possible tutaona. Yeah.
Kuna deals zozote kubwa ambazo zimeshaanza kuja kutoka nje?
Na sasa mambo yangu private, ikitokea surprise. Bye bye.